Nyingi sana kutokea hapa hapa makao makuu ya Naso TV Dar es Salaam, Tanzania. Nipo na mgeni wangu ambaye leo amefika mapema sana, amependeza sana, Ukti Sofia Temu. Ukti Sofia Temu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Habari ya siku ya leo?
Alhamdulillah salam.
Tunajua kuwa wewe ni mshauri wa mambo ya tiba lishe. Tunatamani kusikia kuwa tiba lishe ni nini. Inawezekana wengine wanajua kwamba tiba lishe, lakini hawajui tiba lishe ni nini.
Tiba lishe hii ni mchanganyiko wa vyakula mbalimbali ikiwemo mboga mboga, mafuta, matunda na kadhalika, ambavyo kila mwanadamu anapaswa kuvitumia ili kuweza kuweka mwili wake sawa. Kwa asilimia kubwa kwa sasa hivi watu wengi hawatumii tiba lishe, hawali ile lishe asili, anakula tu vyakula vya kawaida hivyo, yaani ndio maisha ya sasa hivi. Ila kiafya zaidi anapaswa kutumia lishe iliyokuwa bora. Aidha kwa siku anatakiwa apate mboga mboga, matunda hivyo. Ila unakuta mtu kwa siku hajapata hata aina yote ya mboga ya majani ili kuweka mwili wake sawa.
Unahisi labda kwa nini? Kwa sababu tunajua kwamba mboga ya majani si mboga ghali, labda hayo matunda si ghali hivyo, nyama ndo ghali, vitu vingine ndo ghali. Lakini sasa unasema kwamba asilimia kubwa huwa hawazingatii hivyo vitu. Unahisi kwa nini wakati hivyo vitu ni vya bei ya kawaida?
Asilimia kubwa watu hawavizingatii kwa sababu naona wanajiweka katika maisha fulani hivi classic na kati unatakiwa tuishi katika mazingira yote. Yeah.
Labda madhara ya kutotumia hivyo vitu, kwa sababu wewe ni mtaalamu wa ushauri pia wa vitu kama hivyo, labda madhara yake ni nini kama tusipozingatia kutumia vitu kama hivyo?
Usipotumia tiba lishe au lishe iliyokuwa nzuri inakupelekea wewe kuwa na afya dhoofu. Yeah. Na pia inakupelekea kupungukiwa na nini niseme, na kinga mwilini, damu.
Damu.
Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa hayuko katika ile afya inayostahili.
Sawa. Wewe kama wewe Sofia Temu, labda ni kampuni, taasisi, NGOs au kitu gani labda ambacho umekuja nacho hapa, kwa maana ya watu labda waende wakapate tiba lishe hapo, au waende wakapewe ushauri na saa hapo, au wakufuate wewe moja kwa moja?
Mimi kama Softem Micronutrient leo niko mbele yenu, napenda kuzungumzia masuala
Ndio.
ya afya kiujumla.
Ndio, masuala ya afya kiujumla.
Na pia na masuala, napenda kuzungumzia baadhi ya maradhi ambayo yanaikumba watu katika jamii na inapelekea wao kutokuwa na
Jiamini, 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 jiamini. Softem, jiamini, kwa sababu sisi paka tumekuita ofisini, paka tumekuita studio, tumekuona ukizungumzia na ukishauri watu mbalimbali kuhusiana na vitu kama hivi, ukisaidia watu mbalimbali kutokana na mambo kama haya. Isitoshe kuna ushahidi kabisa kwamba kuna mtu ametoka Mtwara amesema kabisa nimesaidiwa na mtu fulani, na ndio maana tukaona tumtafute Sofia tumuite hapa. Sawa, umezungumzia kuhusiana na hilo, lakini sasa twende moja kwa moja. Nini sasa kifanyike hasa kwa nguvu kazi ya taifa, kwa maana ya vijana wengi ambao hawataki kutumia mboga za majani, hawataki kutumia matunda, labda vitu kama hivyo? Nini kifanyike kwa nguvu kazi ya taifa ya kuitengeneza taifa la kesho?
Kwa mimi napenda kuwashauri kwamba watumie lishe iliyokuwa bora. Hakikisha kwamba per day ameweza kutumia mboga za majani hivyo. Yaani sio hata nyingi sana, kiasi tu kidogo. Ikiwa sio mboga za majani, aidha matunda katika mlo wa mchana au wa jioni. Hakikisha hivyo vitu anavizingatia ili kuiweka afya yake imara.
Kuna kitu maalum labda cha kutumia kutoka kwa Softem ambacho kinaweza kikasaidia vitu kama hivi,
Bidhaa zipo ambazo mtu anaweza kuzitumia na akaiweka afya yake imara kabisa.
ambayo inatoka kwa Softem ikiongozwa na Sofia? Au anapata wapi hizo bidhaa?
Tupo na bidhaa kutokea Softem Micronutrient ambayo ni lishe. Lishe hii inatumika kwa watu wa rika zote. Either yani familia nzima inaweza kutumia lishe hii.
Familia nzima inaweza kutumia lishe hii, watu wa rika zote, kuanzia watoto mpaka wakubwa.
Watu wa rika zote wanaweza kutumia kuanzia watoto mpaka wakubwa.
Na kijana wangu nyumbani ni hapendi kitu kinachoitwa chakula, hapendi kitu kinachoitwa chakula, ingawaje ameshafikia umri wa kula chakula. Sasa inawezekana kuwa kuna kitu cha kumfanya yeye ale, labda kitu gani hicho? Inawezekana mimi nasema, lakini kuna wengine ambao hawana pa kusemea.
Mimi kwanza kabisa ningependa kukushauri uweze kumpatia hii package ya Softem lishe bora ili aweze Ili iweze kumjenga kiafya, awe na ile appetite ya kula.
Ndio.
Kwa hiyo the way atakavyotumia by the end of the day, atakavyozidi kutumia utakuta na appetite atakula na vitu vingine.
Softem wanapopatikana inawezekana mbali sana, lakini siku hizi dunia imekuwa ni ndogo kutokana na mawasiliano, kutokana na platform za mitandaoni. Wanapapataje hapo Softem?
Softem tunapatikana Mbagala, na pia kwa mtu ambaye atakayeweza kuhitaji bidhaa zetu tunamtumia.
Ndio.
Tunafanya delivery mikoa yote Tanzania nzima.
Ndio. Namba za simu.
Namba za simu ni 0789 19 76 55.
Ndio. Na delivery popote pale.
Delivery ni popote pale. Pia delivery inategemeana na quantity.
Ndio.
Kwa sababu siwezi kusema natuma unga robo Kilimanjaro, ni kitu ambacho it is very impossible.
Ndio. Ndio.
Maybe there, yani hapo niseme cost ya delivery iwe kwake.
Ndio.
Yeah.
Sawa, umetaja Kilimanjaro kwa sababu unajua kule ndo ambapo kuna kitovu cha Sofia mwenyewe ambaye nazungumzia hapa. Tukithaminiwa kabisa na Nasmaj Company Limited, wataalamu kabisa wa kuuza dawa za asili Tanzania nzima. Maduka yapo pale Mbagala rangi tatu, maduka makubwa kabisa ambayo watu wote wanauza madawa za asili basi huwa wanapata pale Nasmaj Company Limited. Mimi naitwa Khairi Mpingashari, nyuma ya kamera ni ndugu yangu, bosi wangu, kiongozi wangu wa kambi hii ya Naso TV ni ndugu yangu Alhabibi Mungia. Asante, endelea kusubscribe, endelea kucomment, lakini pia endelea kushare, itakuwa vizuri zaidi hii channel yetu. Asante.